Hi guys, I wanna pass my condolences to Tash. Tash, I know him in person. Na sijui Kanyari in person actually, but I know Tash, a husband ya Betty. Tash is from Dallas, Texas. Watu wa Dallas. Tunastahili to support Tash. Tash anakuwaga Dallas, Texas. Ni mkaaji wa Dallas, Texas. Anaendaga ana come back after walimeet na Betty, so ndio akamove, lakini anakujaga anawaka alafu anaenda home. Ndio maana mnaonaga na Betty akikuja United States anakaa kwa Tash na Tash akienda, so because they were husband and wife. So may God strengthen you, Tash. Na wenye niliona video ingine Kanyari akisema Tash hana pesa, na hata kama hana pesa alikuwa na make Betty Bayo. Betty kutoka ameet Tash amekuwaga happy all the time, amekuwaga na expensive wigs zenye hakuwa ananunuliwa na Kanyari. Huyo ako na pesa nyingi, alikuwa anavalia nguo expensive zenye Kanyari hakuwa anambuyia wakiwa na yeye. So anyways, you can tell the difference between Tash na alafu mind zake zilikuwa more open za Betty kuliko venye walikuwa na Kanyari. So kuna vitu different tunaweza ona na tunaona mapenzi yenye Tash alikuwa anampatia ni mapenzi ya ukweli. Walikuwa na travel all the time, hakuwa na travel wakiwa na Kanyari. Unaona Kanyari hata akienda Mombasa kuguthambira hakunaga. So Tash alimpeleka places, walikuwa na travel together. So Tash ameumia sana, ameumia sana kwa sababu ni bibi yake alikuwa na yeye kwa nyumba, walikuwa na lala na yeye kwa kitanda moja, walikuwa na kula together. So Tash anapitia a lot of hurt na a lot of na naomba tu Mungu amsaidie na roho yake Betty mahali pema peponi. Lakini ningetaka kusema hata kama mna celebrate, watu wanafikiria Kanyari ni the shit. Yes, Kanyari ni baby daddy, lakini hata Tash alikuwa baby daddy bado. Alikuwa anasaidia wao watoto, alikuwa together na hao watoto, alikuwa anawapenda kama watoto wake. Na Tasha anapitia because kila mtu anasema Kanyari, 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 he is shit. Kanyari, he is not the shit. Hata hakuwa anajua Betty ni mgonjwa Kanyari. Hakuwa anajua kwa sababu walikuwa na life yao kando. So Kanyari ni baby daddy na lazima pia yeye anasikia uchungu kwa sababu wife.